Kuna maisha ya mengine, maisha ya milele. Sikia ndugu yangu, hii dunia ni njia tu.
Amen. Amen.
Kusema ninatoka kwa milioni, ninaelekea Mwenge, ninaelekea Mwenge. Katika ile hatua ya kutoka hapa kwa milioni mpaka kufika Mwenge, kuna vituo lazima upitie, na hii njia ni sawasawa. Unasema hivi, mimi natoka mahali fulani, ninatoka hapa duniani na safari yangu ni kuelekea mbinguni. Unapita na katika hii njia lazima ukutane na changamoto za aina mbalimbali, vikwazo mbalimbali, na shetani mwenyewe hataki ufike katika ile mahali ambayo Mungu anataka ufike.
Sema, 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 sema. Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amina, amina.
Wewe ulizaliwa peke yako.
Amen.
Hata mapacha wenyewe wanaozaliwa kwamba tumezaliwa mapacha tuzaliwe pamoja, hapana. Hata mapacha nao wakiwa wanazaliwa lazima wapishane hata dakika, hawawezi kutoka wili kwa pamoja.
Amen. Amina.
Chukua maamuzi ya kwako wewe kama wewe.
Amina.
Tumekuletea leo huyu huyu Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wengi wanafanya makosa, wanamkosea Mungu, wanafanya makosa sio haya, sio sahihi, kwa sababu ya makundi. Unamsikiza kitu fulani, unamsikiza mtu fulani, eti kwa sababu watu watanionaje? Hapana, huyu Yesu ni wa kwako. Mkabidhi Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kuendelea mbele. Wewe ukiangalia sasa hivi, yaani tangu mwaka jana na mpaka sasa hivi hauna maendeleo yoyote. Kwa nini? Dhambi zimejaa.
Amen.
Shetani hakukutoe duniani. Kuzaliwa kwako ni kwa ajili ya Mungu. Wewe umezaliwa, ni Mungu alitaka uzaliwe, na umezaliwa kwa kusudi maalum mahali hapa.
Amen.
Haujazaliwa kwa bahati mbaya.
Amen.
Sasa wewe umezaliwa, na katika ile safari yako unazidi kufanya mambo yasiyofaa. Unajua hii baya, ila unalifuata. Wewe umezaliwa peke yako na utakufa peke yako. Haleluya.
Amen.
Hawa wanaokushawishi hautakuwa nao.
Amen.